Wa idh awhaytu ila alhawariyina an aminu bi, kumbuka wakati nilipoamrisha hawariyun, kumbuka wakati nilipoamrisha hawariyun. Hawariyun ni wanafunzi 12 wa Isa, ndio hawariyun. Isa ibn Maryam alikuwa na wanafunzi wake wale 12, wale khullas, watu safi kabisa katika wanafunzi wake, ndio hawariyun wale. Nilipoamrisha an aminu bi, kwamba mniamini mimi, wa bi rasuli, na mitume wangu, ni mtume amini, wa bi rasuli, na mtume wangu Isa mwana wa Maryam. Qalu, wakasema wale wanafunzi wa Isa, wanafunzi 12 wa Isa wakasema, amanna, sisi tumeamini, washhad bi annana muslimun, nashuhudia kwamba sisi ni Waislamu wenye kunyenyekea kwako, sisi ni Waislamu. Hawariyuna, wanafunzi wa Isa, wanafunzi 12 wa Isa ibn Maryam. Idh qala alhawariyun, nakumbuka waliposema hawariyun, wanafunzi 12 wa Isa, walisema nini? Ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam. Ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, hal yastati'u rabbuka, je, anaweza Mola wako? Istitaa inaweza ikaja kwa maana ya kuweza, eh? Lakini pia yatumika kwa maana ya kutaka. Je, anaweza Mola wako? Si kwamba hawajui uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waujua kwamba yeye aweza Subhanahu wa Ta'ala, na unajua yeye ni juu kila kitu ni muweza, lakini kama vile kusema je, anataka Mola wako, atapenda Mola wako? Hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas samai, je, anaweza Mola wako kututeremshia juu yetu maida ya chakula kutoka mbinguni, meza ya chakula kutoka mbinguni? Maida ni kile kitu ambacho huwekwa juu yake chakula, ndio maida. Almaida inaweza kuitwa chakula chenyewe, inaitwa maida. Tutlaqu ahyana ala at-ta'ami, mara nyingine huitwa kile chakula chenyewe ni maida. Kadhalika maida yutlaqu ala kursiyi at-ta'am wa huwa al-khiwan, meza ile kuwekea chakula au sufra. Je, anaweza kututeremshia meza ya chakula? Mola wako anaweza kututeremshia meza ya chakula tule? Hal yastati'u rabbuka yunazzila alaina ma'idatan minas samaa, je, anaweza Mola wako kututeremshia juu yetu meza ya chakula kutoka mbinguni? Tuona meza hiyo yaje imejaa kila aina ya chakula, anaweza hivyo? Qala ittaqullah, akasema Isa, mcheni Allah, in kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi waumini wa kweli, mwogopeni Allah tabarak wa taala. Qalu nuridu an naakula minha, wakasema tunataka kula katika meza hiyo. Jambo la kwanza, kwa sababu nahnu jiaa nuridu an naakula minha, tunataka kula katika meza hiyo. Watatma'inna qulubuna, na ili zitulizane nyoyo zetu. Watatma'inna qulubuna, jambo la pili, na ili zitulizane nyoyo zetu, tusiwe na shaka sisi. Wana'lama an qad sadaqtana, jambo la tatu, na tuzidi kujua kwamba wewe umetuambia ukweli. Wana'lama, na tuzidi kujua, yani nazdada ilma an qad sadaqtana, na tuzidi elimu, tuzidi kujua kwamba wewe umetuambia ukweli. Tunajua kwamba wewe ni mkweli, lakini tutazidi ile elimu yetu sisi ya jambo hili itakuwa kubwa zaidi, itaongezeka, kwa sababu kila zinapopatikana dalili zenye nguvu za kumvuta mtu kwenye haki, ndivyo imani yake inavyozidi. Kwa hiyo wana'lama an qad sadaqtana, na ili tuzidi kujua kwamba wewe hakika wewe umetuambia ukweli sisi. Wanakuna alaiha min ashahidin, na sisi tuwe juu ya hayo ni mashahidi. Wanakuna alaiha, na ili tuwe sisi juu ya hayo min ashahidin, ni wenye kushuhudia. Jambo la nne, yanashhadu biayunina min ghairi an nukhbara anhu walaysa alkhabaru kalmuayana, tushuhudie kwa macho yetu basi na kuelezewa kwamba ilitokea hivi na vile na vile, sisi wenyewe tuone kwa macho yetu. Na haikuwa kuona ni sawa na kuambiwa. Kuona si sawa na kuambiwa. Kwa nini mmeona wenyewe kwamba meza imeteremshwa na chakula tukakila, imetoka mbinguni, tulipoomba tumuomba mtume wetu naye amuombe Mola wake. Kwa hiyo nuridu an naakula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Qala Isa ibn Maryam, Akasema Isa mwana wa Maryam, alikubali ombi lao, Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samaa, ewe Allah Mola wetu, Allahumma fa lafdhu jalal, Allah Allahumma Allah lafdhu jalal munada mabni ala dhamm fi mahall nasb, harfu nidaa imeondoshwa ifanywa ta'widhi kwa mim pale mushaddada, na rabb ni badali au atfu bayan. Allahumma rabbana, ewe Allah Mola wetu, anzil alaina maidatan minas samai, tuteremshie meza ya chakula kutoka mbinguni. Takunu lana idan liawwalina, itakuwa kwetu ni sikukuu kwa mwanzo wetu, wa akhirina, na kwa mwisho wetu, wa ayatan minka, na ni alama kutoka kwako. Isa anatadharra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anapeleka maombi ya jamaa zake kwa Mola wake, anamwambia tuteremshie sisi meza ya chakula, tuteremshie juu yetu meza ya chakula kutoka mbinguni. Takunu lana idan, itakuwa kwetu ni idi, ni sikukuu. Kwa maana tutakuwa tunaikumbuka jambo hili kila linapokuja wakati wake. Kila ukifika tarehe kama hii tutakuwa tunakumbuka, siku kama ya leo tuliteremshiwa jambo hili, kwa sababu Eid ni ismu lima yaudu wa yatakarrar, ni jina ya kile kitu kinachojirejea rejea na kukaririka. Na miongoni mwa hizo ni Eid za kisheria kama Eidul Fitri ni Eid ya kisheria, Eidul Adha, Eid ya mfungo tatu ni Eid Adha kuchinja, au Eidul Hajj, na Eidul Usbu'i yaumul Jum'a, kila Ijumaa ni Eid. Kwa hiyo tukio hili litakuwa linajikariri kwetu. Takunu lana Eid, itakuwa kwetu sisi ni Eid, ni sikukuu, sababu itakuwa inajirudia. Liawalina, kwa mwanzo wetu, yani alladhina kanu fi ahdi Isa, wale waliokuwa katika zama za Isa, wa akhirina, na wa mwisho wetu, wale ambao wamekuwa baada yake. Wa ayatan minka, na ni alama, ni muujiza kutoka kwako, kuonyesha kwamba wewe juu ya kila kitu ni muweza. Warzuqna, na uturuzuku sisi, tupe na tupe sisi Allah tabaraka wa taala. Wa anta khairur raziqin, na wewe ni mbora wenye kuruzuku. Aya pia ina fawaidi nyingi. Qala Allah, akasema Allah akasema, akamwambia Isa, inni munazziluha alaykum, hakika mimi ni mwenye kuiteremsha juu yenu. Inni munazziluha alaykum, hakika mimi ni mwenye kuiteremsha juu yenu. Na katika kiraa kingine kuja inni munziluha alaykum, mwenye kuiteremsha juu yenu, tawateremshia. Haya, faman yakfur ba'du minkum, basi yoyote atakayekufuru miongoni mwenu nyinyi baada ya kuteremshwa. Faman yakfur ba'du, ay ba'da inzaliha, bali ba'du imekuwa ni mabni ala dhamm kwa sababu hudhifa almudaf ilayhi wa nuwiya ma'nahu, wadhammu nahwu qablu, kama anavyosema mmoja alikuwa asemaje, Ali Badawi anasema wadhammu nahwu qablu wal ma'na nuwi lima lahu yudafu in yuhdhaf ruwi. Kwa pale ni ba'du, si kama ile fasagha li sharab wa kuntu qablan akadu aghussu bil ma'a au aghussu bima bil ma'i al-furat, ile pale tofauti qablan au lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, kwa sababu hudhifa al-mudhafu ilayhi, mudhafu ilayhi ameondoshwa na imenuia maana yake. Ndio maana tukasema faman yakfuru ba'du, na yoyote atakayekufuru baada ya kuteremshwa kwake, baada inzali, na yoyote atakayekufuru baada ya kuteremshwa kwake, hudhifa al-mudhafu ilayhi wa nuwiya al-ma'na. Fa inni u'adhibuhu, basi hakika mimi nitamwadhibu yeye adhaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin, adhabu ambayo sitamwadhibu yoyote katika ulimwengu. Yani wateremshie chakula, muone meza ya chakula, mmeomba, mmeteremshiwa chakula hicho hapo, mmekula, mmeshiba, alafu mkufuru. Nitamwadhibu mtu huyo akikufuru adhabu ambayo sijawahi kumwadhibu kiumbe yoyote. Fa inni u'adhibuhu adhaban, basi hakika mimi nitamwadhibu yeye adhabu ambayo la u'adhibuhu ahadan min alalamin, sitamwadhibu yoyote katika ulimwengu. Fahadha dalilun ala anna al'adhaba yatafawatu min shakhsin li akhar. Kwa hiyo aya hii inaonyesha kwamba adhabu inatofautiana mtu mmoja na mwingine, na asbabu zake ni nyingi. Miongoni mwa hizo ni hakuna sababu ya mtu kufanya dhambi akaifanya kwa makusudi. Allahu musta'an. Wa idh qala Allahu ya Isa, tumalize leo. Nakumbuka aliposema Allah, Ewe Isa ibn Maryam, mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi, hivi wewe uliwaambia watu? Ataulizwa siku ya Kiyama, watu wamesimamishwa kwa siku ya hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataitwa Isa, ataulizwa maswali haya. A anta qulta linnasi, hivi wewe uliwaambia watu, ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu wawili kinyume na Allah. Uliwaambia watu wa kuabudu wewe na mama yako? Wewe Isa utakuuliza. Qala subhanak, atasema Isa, ninakutakasa kukutakasa wewe, kwa sababu tunatafsiri hivyo kwa sababu inakuwa ni maamuli wa amili ambaye ni mahdhuf. Usabbihuka subhanak, subhanak tanzihan lak, wa mansub ala annahu maf'ul mutlaq li fi'lin wajib al-hadf. Kwa hiyo hutaweza kukuta fi'li yuko pamoja na subhana abadan, kwa sababu masdari yake maf'ul mutlaq, kwa sababu masdari ya tasbih, sio? Na ismu yoyote ambayo lafdhi lolote na na maana ya masdar lakini haikukusanya zile herufi za fi'li inaitwa maf'ul mutlaq au ismu masdar. Tunasema usabbihuka subhanak, itakuwa ni ismu masdar. Usabbihuka tasbihan lak, sio? Kwa ismu masdar maf'ul mutlaq pale. Ninakutakasa wewe kukutakasa, ninatakasa au ninakutakasa wewe kukutakasa kwa utakasifu wako, nakutakasa wewe kwa utakasifu wako. Ingine atasema subhanak, kutakata na mawi ni kwako, kama vile kuna mubtada na khabar, na iko hivyo. Basi ala kuli hali watu uhawili kwenye Kiswahili kuleta maana ya karibu, lakini maana yake hasa Kiarabu subhanak, ninakutakasa wewe kukutakasa, kwa sababu ni mafuli mutlaq ya fi'li mahdhuf ambaye ni kuondoshwa kwake ni wajib, wajib alhadf. Usabbihuka subhanak, kwenda kwenye ismu masdar pale, ni niaba ya maf'ul. Haya, haitakikani kwangu, ma yakunu li, haitakikani kwangu an aqula ma laysa li bihaqi, haitakikani kwangu kusema ambalo si haki. Mimi sitakiwi kusema jambo ambalo si la kweli, si jambo la haki. Siwezi kuambia watu mfanyeni mimi na mama yangu kuwa ni waabudiwa wawili. Hili jambo haliwezekani kulisema mimi na kutakasa yeye Mola wangu. Ma yakunu li, ay la yumkinu li, haiwezekani kwangu an aqula, kuwaambia watu ma laysa li bihaqi, lile ambalo si haki kwangu. In kuntu qultuhu faqad alimta, nikiwa nimelisema hilo hakika ushalijua. Nikiwa nimelisema hilo basi ushalijua wewe, hakika ushalijua wewe. Kama kweli mimi nimesema, nimewaambia mimi takhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, utakuwa wewe ulijua hilo, mimi sikusema ya Rabbi. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, unajua ambalo liko katika nafsi yangu wala silijui ambalo liko katika nafsi yako, katika dhati yako, silijui ambalo liko katika dhati yako. Ta'lamu ma fi nafsi, unalijua lile ambalo liko katika nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsika, na wala silijui lile ambalo liko katika dhati yako, katika nafsi yako, silijui mimi. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe ni mjuzi mno wa yaliyojificha. Ma qultu lahum, anaendelea Isa kuwakana jamaa zake walimsingizia hivyo. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, sikuwaambia wao ila ambalo umeniamrisha kwa hilo. Kitabu nasema kwa ufupi kwalo. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, sikuwaambia wao ila ambalo umeniamrisha kwalo. Nalo ani'budu Allah rabbi, muabuduni Allah mola wangu, wa rabbakum, na mola wenu. Hayo ndio niliwaambia mimi, nyinyi muabuduni bwana wangu mimi Allah na bwana wenu mimi. Sikuambia kwamba mniabudu mimi. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, wa kuntu alaihim, na nilikuwa juu yao shahidan, ni shahidi, ma dumtu fihim, muda wa kudumu niko kwao. Wakati nilipokuwa hai mimi nilikuwa pamoja na wao, nilikuwa shahidi juu ya hilo. Falamma tawaffaitani, wakati uliponichukua. Falamma tawaffaitani, wakati uliponichukua, qabadtani. Tunasema tawaffa ar-rajulu haqqahu. Kuna watu wengine wanaona kwamba tawaffa sababu amefishwa.
Waffa ar-rajulu haqqahu au tawaffa ar-rajulu haqqahu, amechukua yule mtu haki yake. Qabadahu, lugha hiyo iko ya Kiarabu, iko wazi kabisa. Falamma tawaffaitani ay falamma qabadtani, wakati uliponichukua wewe. Kunta anta ar-raqiba alaihim, ulikuwa wewe ndiye mwangalizi juu yao. Kunta anta, ulikuwa wewe arraqiba alaihim, ni mwangalizi juu yao, wewe ndiye ulikuwa unawachunga. Sasa mimi nishaondoka siku. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia, wajua kila kitu ya Allah. Kwa alipoambiwa pale ya Isa, wa idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika, nakumbuka aliposema Allah kumwambia, aliposema Allah, ewe Isa, hakika mimi nitakuchukua wewe, warafi'uka ilayya, na nitakunyanyua kwangu, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, na ni mwenye kukutaharisha wewe dhidi ya wale ambao wamekufuru. Pale mutawaffika haina maana mimi nitakuua wewe, inni qabiduka wa rafi'uka ilayya. In tu'adhibuhum, ukiwaadhibu wao, mimi nishajivua tayari simu eh? Sasa hao ni waja wako. Ukiwaadhibu wao, fa innahum ibaduk, basi wao ni waja wako, fanya unalotaka kwa waja wako. In tuadhibuhum fa innahum ibaduk, ukiwaadhibu wao hakika wao ni waja wako. Wa in taghfir lahum, na ukiwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, basi hakika wewe ndiye mwenye nguvu mwenye hikma. Ukiwaadhibu basi wewe ndiye mwenye nguvu mwenye hikma. Kwa hiyo utakuwa umewasamehe, si kwa maana kwamba umeshindwa, waweza. Al-Azizul Ghalib, mshindi. Na izza katika aina tatu: izzatul qahri wal ghalaba wa izzatul imtina'i wa izzatul sharaf. Wewe al-Azizu al-Hakim, mwenye hikma, kwa sababu ni mushtaqatu min hakam wa ahkam. Qala Allah, atasema Allah siku ya Kiyama, hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii ndiyo siku ambayo utawafaa wenye kusema ukweli ukweli wao. Hii ndiyo siku ambayo itawafaa wenye kusema ukweli ukweli wao. Watu wenye kusema ukweli ukweli wao ndio utawafaa hapa. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu, watapata wao pepo ambazo hupita chini yake mito, khalidina fiha abada, hali ya kudumu humo milele. Radiyallahu anhum, amewaridhia wao Allah, waradu anhu, na wao wamemridhia. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Lillahi mulku samawati wal ard, ni wa Allah tu ufalme wa mbinguni na ufalme wa ardhini. Lillahi mulku samawati wal ardi, ni wa Allah ufalme wa mbinguni na ardhini. Wama fihin, na vilivyomo ndani yao. Wama fihin, na vilivyomo ndani ya hizo mbingu na ardhi, vyote hivyo ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni kuweza. Wama fihin, as-samawati fiha al-malaikatu wal ardu fiha al-insu wal jinnu wash-shayatin الجمادات كالجبال والسحر والنجوم كلها ملك ثابت لله سبحانه وتعالى وهو على كل شيء قدير. Na yeye Allah juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Nasallallahu ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'ala alquran alkarima rabi'a qulubina wa nura sudurina وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل آخر أعمالنا آخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.